Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Ni kwa mara nyingine tena, ndugu msikilizaji wetu wa Radio Vatikani, ninaokaribisha kusikiliza yanayojiri ndani ya viunga hivi. Kwanza ni muhtasari wake. Katika kuendeleza mada kuhusu utambuzi katika maisha ya kila siku, Papa Francisco katika katekesi yake amezungumzia juu ya kile kilichomtokea Mtakatifu Ignatius wa Loyola, ambaye akilazimika kupata nafuu baada ya kujeruhiwa mguuni, aliona katika tukio hilo lisilotarajiwa uwezekano wa kutafakari maisha yake. Mungu hufanya kazi kupitia matukio yasiyopangwa. Ni muhimu kutambua miitikio ya mtu mbele ya mambo yasiyotarajiwa na kujaribu kuelewa ikiwa ni yeye anayezungumza nasi au kitu kingine, Papa Francisco ameeleza. Papa Francisco ameonyesha shauku ya ukaribu wake kwa mama wote, kwa namna ya pekee wale ambao wana watoto wanaoteseka. Amebainisha hayo Papa Francisco wakati wa salamu zake mara baada ya katekesi yake katika matazamio ya sikukuu ya kuzaliwa kwa Bikira Maria tarehe 8 Septemba. Kwa namna ya kipekee amekumbuka mama ambao wana watoto waliofungwa magerezani, mahali ambapo wapo wengi wanaojiua. Baba Mtakatifu ametoa wito ambao utafikiri ni kilio katika uwanja wa Mtakatifu Petro, akiwageukia waamini ambao walifika kuhudhuria katekesi yake. Takribani vijana 1000 watashiriki kutoka ulimwengu wa uchumi, biashara na utafiti kuanzia 22 hadi 24 Septemba huko Asisi, kwenye mkutano wa kwanza wa kimataifa mbele ya mpango aliyoutaka Papa Francisco 2019 wa kufufua uchumi ulioelekezwa kwa maskini kwa ajili ya manufaa ya wote na kwa ajili ya utunzaji wa nyumba yetu ya pamoja. Tukio hilo liliwasilishwa tarehe 6 Septemba katika ofisi ya waandishi wa habari mjini Vatican. Habari hizi na nyingine utapata kuzisikiza tulizokuandalia na Padre Richard Mjigwa. Ni Angella Rwezaula anakukaribisha.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Proseguiamo la nostra riflessione sul discernimento spirituale e per questo oggi può aiutarci a fare riferimento a una testimonianza concreta. Uno degli esempi più istruttivi ce lo offre Sant'Ignazio de Loyola.
Papa Francisco amechagua uzoefu wa Mtakatifu Ignatius wa Loyola katika katekesi yake ya pili inayohusu mada ya utambuzi wa kiroho katika maisha ya kila siku ili kuelezea kwa uthabiti jinsi Mungu anavyofanya kazi kupitia matukio yasiyopangwa na pia katika vikwazo. Ni katika uwanja wa Mtakatifu Petro uliojaa watu wengi kumsikiliza. Kabla ya kufika kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro, Papa Francisco aliwakaribisha baadhi ya watoto kwenye gari la kipapa. Pamoja nao alitembea kuzungukia nguzo za Bernini akiwasalimia waamini Jumatano tarehe 7 Septemba 2022. Akiendelea na ufafanuzi wake katika katekesi hiyo, alionyesha njia iliyompelekea Mtakatifu Ignatius kupendelea maisha ya kitawa, tafakari ya mambo ya ndani ambayo kwayo alipata chaguo lake. Utambuzi ni msaada katika kutambua ishara ambazo Bwana hujiruhusu kukutana nazo katika hali zisizotarajiwa, hata zisizofurahisha, kama vile jeraha la mguu wake Ignatius. Kutokana na hiyo, inawezekana kuzaliwa kukutana kwa kubadilisha maisha milele. Baba Mtakatifu Francisco akiendelea amesema kijana wa Baskwe aliyepata pigo vitani alikuwa akijiuguza nyumbani kwake alipoomba kitu cha kusoma ili kuondoa uchovu, lakini hapakuwepo na lolote zaidi ya kuwapo maisha ya watakatifu tu. Yeye ambaye alipendelea hadithi za kijeshi alilazimika kuzoea vitabu hivyo ambavyo hata hivyo aligundua ulimwengu mwingine ambao ulimshinda. Alibaki amevutiwa na sura ya Mtakatifu Francis na Domenico na hakahisi amu ya kuwaiga. Walakini ulimwengu wa uungwana uliendelea kumvutia hivi kwamba alihisi ndani mwake mabadilishano hayo ya mawazo ambayo yalionekana kuwa sawa. Lakini Ignatius alianza kugundua tofauti. Kwa kufikiria juu ya mambo ya ulimwengu alijihisi raha nyingi, lakini alipoachana kusoma kwa sababu ya uchovu alijihisi utupu na kukata tamaa. Wazo badala yake la kufanya mazoezi kwa kina ambalo lilikuwa ni kama kwenda huko Yerusalemu bila viatu au kutokula chochote ila mimea lilimfariji, na zaidi ya hayo, hata baada ya kuiacha aliridhika na furaha tele. Papa Francisco ameonyesha kwamba mawazo ya ulimwengu yanavutia mwanzoni, lakini baadaye hupotea uzuri wake na kukuacha na utupu bila kuridhika. Kinyume chake, mawazo ya Mungu mara ya kwanza yanaamsha upinzani fulani, Lakini yanapokaribishwa yanaleta amani isiyojulikana ambayo hudumu kwa muda. Mwanzoni hali hiyo haionekani kuwa wazi sana. Kuna maendeleo ya utambuzi. Kwa mfano, tunaelewa kile ambacho ni kizuri kwetu, si kwa njia ya kufikirika ya jumla, lakini katika njia ya maisha yetu. Papa Francisco amefafanua, katika utambuzi ni muhimu kwanza kabisa kujua historia ya mtu mwenyewe, kile ambacho tayari amefanya uzoefu. Mahali ambapo tumesafiri kidogo, inafika wakati tunapojiuliza sababu ya mwelekeo tuliochukua, tunafanya mang'amuzi, kwa sababu utambuzi si aina fulani ya usemi au maafa au jambo la kimaabara. Hapana, kama kupiga kura juu ya uwezekano wa moja au mbili. Maswali makubwa hutokea wakati tayari tumesafiri sehemu fulani ya maisha, na ni kwa njia hiyo kwamba lazima turudi kuelewa kile tunachotafuta. Ignatius alikuwa ameanza kazi ya kijeshi na alipojeruhiwa katika nyumba ya baba yake hakufikiria hata kidogo kuhusu Mungu au jinsi ya kurekebisha maisha yake, lakini kwa kuusikiliza moyo wake mwenyewe alipata uzoefu wake wa kwanza wa Mungu, na akasema kwamba mambo ya kuvutia mwanzoni yalimwacha amevunjika moyo, wakati chini ya kipaji cha Roho alihisi amani ya kudumu. Ni jambo linalotokea kwetu pia. Baba Mtakatifu amesisitiza, tunapofikiria juu ya jambo fulani na tunakatishwa tamaa, tunafanya kazi za upendo, mambo mazuri na tunahisi furaha tele. Na kisha tunahitaji kujifunza kusikiliza moyo wetu, amesisitiza, ili kujua ni nini kinatokea, ni uamuzi gani wa kufanya. Fanya mang'amuzi juu ya hali fulani na sikiliza moyo wako. Tunasikiliza televisheni, redio, simu za mikononi. Sisi ni mabwana wa kusikiliza, lakini Papa amesema, ninawauliza, unajua kusikiliza moyo? Wewe unasimama na kusema, lakini moyo wangu ukoje? Umeridhika? Una huzuni? Unatafuta kitu? Ili kufanya maamuzi mazuri unahitaji kusikiliza moyo wako, amesisitiza. Kwa maana hiyo, mwanzilishi wa Jumuiya ya Yesu baadaye alipendekeza kusoma maisha ya watakatifu kwa sababu wanaonyesha kwa njia ya simulizi na inayoeleweka mtindo wa Mungu katika maisha ya watu ambao sio tofauti sana na sisi, na kwa sababu matendo yao yanazungumza na yetu na kutusaidia kuelewa maana yake. Lakini kutokana na kile kilichomtokea Ignatius, kuna somo muhimu la kujifunza. Papa Francisco ameweka bayana kwamba ni nini katika matukio ya maisha inaonekana kama nafasi ya wazi au kurudi nyuma. Tukio lisilopangwa kiukweli lina uwezekano wa kugeuka. Kwa maana hiyo, lazima tujiulize Mungu anatuambia nini, na wakati huo huo maisha yanatuambia nini. Na wakati Ignatius wa Loyola alitambua kile ambacho Mungu alikuwa akimwonyesha, alijitoa kwa uangalifu wake wote. Baba Mtakatifu ametoa kipande cha ushauri kwamba jihadharini na mambo yasiyotarajiwa, ambapo husema, lakini kwa bahati sikuwa nikitarajia hili. Je, hapo maisha yanazungumza na wewe? Bwana anazungumza nawe au shetani anazungumza nawe? Lakini kuna jambo moja la kung'amua, jinsi ninavyoitikia mambo yasiyotarajiwa. Papa Francisco ametoa mwaliko wa kujiuliza tunachohisi katika hali hizi, ikiwa ni upendo au kitu kingine. Kufanya utambuzi kiukweli, amesisitiza, ni kuona kile kinachotokea tunapopitia mambo ambayo hatukuyatarajia, na hapo tunajifunza kujua jinsi moyo wetu unavyosonga mbele. Kwa kifupi, Papa Francisco amehitimisha kwa kuomba tuwe makini, maana amesema jambo zuri sana ni katika mambo tusiyotarajia, na kwa kadiri tunavyosonga mbele ndipo hapo tunatakiwa kuelewa iwapo ni Mungu asemaye nasi au ni kitu kingine.
Per questo oggi desidero esprimere la mia vicinanza a tutte le madri,
Sikukuu ya kuzaliwa kwa Bikira Maria, mama wa Mungu na wa Kanisa, inaadhimishwa na Mama Kanisa kila ifikapo tarehe 8 Septemba ya kila mwaka. Sikukuu hii ina msingi wake mkuu kwa sababu ni mtoto aliyeandaliwa kwa ajili ya mkombozi wa ulimwengu kupitia ile ndiyo ya mama yake Bikira Maria. Katika liturujia hiyo kwa kawaida imewekwa karibu na ibada ya watu kwa Bikira Maria mtoto. Kwa njia hiyo, mara baada ya katekesi ya Papa Francisco Jumatano tarehe 7 Septemba 2022, amekumbusha siku hiyo na kutumia fursa hiyo kutoa wazo lake la kipekee kwa wamama wote. Papa amesema Maria alifanya uzoefu wa huruma ya Mungu kama binti aliyejawa na neema, na kisha akatoa huruma hii kama mama kwa kuunganishwa na utume wa mwanaye Yesu.
in modo speciale alle madri che hanno figli sofferenti, figli malati, figli emarginati, I figli carcerati.
Kwa njia maalumu, wazo langu ni kwa akina mama ambao wana watoto wanaoteseka. Papa Francisco amewafikiria watoto wagonjwa au waliotengwa, lakini pia wale walio katika gereza. Na katika suala hilo aliongeza sala maalumu kwa ajili ya kina mama vijana wafungwa, ili matumaini yasipunguke. Kwa bahati mbaya, katika magereza kuna watu wengi wanaojiua, wakati mwingine hata vijana. Upendo wa mama unaweza kuokoa kutoka katika hatari hii. Mama yetu hawafariji akina mama wote na akina mama wote wanaoteseka kwa mateso ya watoto wao. Ni siku ya 196 ya vita nchini Ukraini, ardhi ambayo bado inatetemeka na watu wa Ukraini wanalia. Amesema hayo katika ujumbe wa mwisho kiongozi wa kanisa la Kigiriki Katoliki nchini Ukraini, akigusia mapigano ambayo yanaendelea katika mikoa ya Kharkiv, Donetsk na Luhansk. Kwa maana hiyo, Papa Francisco amerudia tena katika mtazamo wake kwa mara nyingine tena wakati wa kumaliza katekesi yake katika uwanja wa Mtakatifu Petro, ambapo ameweza kuona katikati ya umati wa watu bendera ya Ukraini na kusema, sisahau nchi ya Ukraini inayoendelea kupigana, naona bendera zipo hapo. Lakini kwa haraka wito wake ulikuwa kama kilio ambacho kinawakumbusha wote uwajibikaji, kwa sababu kama alivyokuwa amesema katika katekesi iliyopita kwamba vita sasa vimekuwa vya dunia. Akifikiria hali zote za vita na vya wakati wetu, Papa Francisco ameomba kila mtu awe mjenzi wa amani na kuomba ili mawazo ya mipango ya maelewano na upatanisho viweze kuenea duniani kote. Kwa mara nyingine tena, Papa amegeuka ili kuomba ulinzi kwa Bikira Maria kwa watu wote wanaoteseka wakati huu na kusema, Bikira Maria, tunakukabidhi waathirika wa kila vita, hasa kwa kila vita, hasa kwa watu wapendwa wa Ukraine. Papa Francisco ametuma ujumbe kwa njia ya video wa matumaini Dominika iliyopita huko Buenos Aires nchini Argentina kwa washiriki walioungana katika uwanja wa Luna katika fursa ya kuzindua hija ya kitaifa ya Bikira Maria wa Lujan 2022-2023 iliyoandaliwa na familia kubwa ya Hogar wa Kristo, Caritas Argentina na umoja wa vyama vya parokia. Baba Mtakatifu amebainisha kwamba wao wanatafuta kile ambacho wanaweza kufanya kwa msaada wa Mungu, hasa akirejea juu ya ushuhuda wa watu ambao kwa miaka 15 wanatoa huduma katika kituo cha Hogar, zile nafasi ambazo ni jitihada hata kwa Caritas, ambapo kwa mitaa ya watu na vitongoji wanakusanya wale wanaoishi hali ngumu kijamii na wanatumia madawa ya kulevya. Rais wa Baraza la Maaskofu wa Italia Kardinali Matteo Zuppi ametoa maoni yake juu ya mabadiliko ya programu ya Dominika tarehe 25 Septemba iliyotangazwa tarehe 6 Septemba na vyombo vya habari kwamba tunamshukuru sana Baba Mtakatifu Francisco kwa nia yake kubwa ya kupeleka mbele muda wa ziara yake ya kichungaji huko Matera katika hitimisho la kongamano la Ekaristi Takatifu la kitaifa la 27 katika siku muhimu sana kwa nchi ya Italia iliyoitwa kubuni mstakabali wake kwa njia ya kura. Hata hivyo, kwa mjibu wa ratiba mpya, baada ya kutua Papa Francisco huko Matera atakaribishwa muda wa saa 2:45 asubuhi katika uwanja wa Manispaa. Saa 3 kamili ataongoza misa itakayofungwa kwa sala Malaika wa Bwana. Mwisho wa maadhimisho unatarajiwa saa 5 ambapo Papa Francisco ataaga mamlaka itakayokuwa imemkaribisha na kurudi katika kambi ya kiwanja cha shule na kuondoka mapema saa 5:15 kurudi Vatikani saa 6:45. Leo hii hakuna anayeshuku kwamba kanuni zinazoongoza uchumi wa dunia zinahitaji kupyaishwa. Janga la Uviko, vita nchini Ukraine na majanga ya nishati na chakula tunayokumbana nayo ulimwenguni kote yanashuhudia hili, wazo ambalo Papa Francisco alikuwa nalo mwaka 2019 katika mahojiano na mwanauchumi lilikuwa ni kuangazia vipaji, ari na ubunifu wa vijana ili kuanza mchakato ambao unaweza kuleta baadhi ya akili zenye matumaini zaidi katika siku zijazo kutoka katika ulimwengu wa utafiti wa biashara na uchumi, ili kuweza kufafanua kanuni mpya kwa ajili ya ulimwengu makini zaidi kwa maskini, manufaa ya wote na kujali Kazi ya uumbaji, yaani utunzaji wa mazingira, nyumba yetu ya pamoja, ni mpango wa uchumi wa Francisco ambao mkutano wake wa kwanza wa ana kwa ana uliokuwa umepangwa kufanyika Februari 2020 na kisha ukaahirishwa kwa sababu ya janga la Uviko na kutanguliwa na miaka mitatu ya semina za mitandaoni, hatimaye utafanyika mnamo tarehe 22 hadi 28 Septemba 2022 huko Asisi, jiji lililoteuliwa kuwa aina ya mji mkuu kwa ajili ya uchumi mpya. Hapa Mtakatifu Francisco alijivua mali yake ili kuwa mali ya Mungu kabisa na ya maskini tu. Chaguo hilo, alieleza Askofu Domenico Sorrentino, askofu mkuu wa Asisi Nocera Umbra Gualdo Tadino na rais wa kamati ya maandalizi ya uchumi wa Francisco, kwamba kwa hakika kunahitaji upyaisho wa uchumi. Uchumi wa Francisco, askofu alisisitiza, unayo nyota ya juu ya Mtakatifu wa Asisi katika msimamo mkali wa Injili ambao ulimpeleka kuwa maskini na mtumishi wa maskini na kuimba sifa za Mungu kwa ndugu jua na dada mwezi na kuhamasisha suala muhimu la ekolojia fungamani. Washiriki watakuwa wapatao 1000 ambao watakutana na kujadili hasa siku ya pili ile ya Septemba 23 katika vijiji 12 vya mada vilivyochochewa na maswali yaliyoulizwa na waraka wa Laudato Si na Fratelli Tutti, ambapo kama kila kitu mawazo ya kijamii ya kanisa kutoka katika dira ya maadili hadi mpango mzima. Katika liturujia ya siku, sura ya Injili inafaa kwenda katika kisima cha utumishi wetu. Sisi tuko mwanzoni mwa kipindi kipya cha maisha yetu, hata mimi karibu miaka mitatu iliyopita, na neno la Mungu linatusaidia kutafsiri utumishi wetu wa kichungaji ukieleza sala na maamuzi ya Yesu. Ndivyo Kardinali Michael Czerny, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Maendeleo Fungamani ya Binadamu, alivyoanza mahubiri yake katika misa takatifu Jumanne tarehe 6 Septemba 2022 kwa maaskofu wanaofanya semina iliyofunguliwa Jumatatu Septemba 5 katika Chuo Kikuu cha Kipapa cha Mtakatifu Paulo Mtume na maadhimisho ya Ekaristi Takatifu yaliyoongozwa na Kardinali Luis Antonio Tagle wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, ambapo semina hiyo itamalizika Jumamosi tarehe 17 Septemba kwa ibada ya misa takatifu katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Petro na mkutano wa pamoja na Baba Mtakatifu Francisco. Kwa kuongozwa na masomo ya Mtakatifu Paulo na Injili ya Luka, Kardinali anaamini kuwa wao kwa mtetemo na hofu wamefanya uzoefu wa nini maana ya kuchaguliwa na kuhisi kusikia kutangazwa jina binafsi. Sababu ya kuchaguliwa huko ambayo inaunda maswali makubwa ambayo sio rahisi kueleza. Katika somo la Injili yamewekwa muhuri katika usiku wa sala ya Yesu. Fumbo la uchaguzi ni kitovu cha namna hiyo ya Israeli ambalo haliwezi kutoa kamwe sababu ya Mungu. Licha ya hayo, leo hii kama hapo zamani ni hai, lakini kwa kusema ni kwa ajili ya nani Mungu anachagua mtu, si kwa sababu, lakini kwa ajili ya jina ambalo lilitamkwa. Ni lazima kuongezea si tu kwa ajili ya nani, bali na nani. Kama Israeli linawakilisha wito wa umoja kati ya makabila 12. Kwa namna hiyo wito wao ni ule wa utume wa pamoja, kwa sababu alichagua mitume 12 ambao aliwapa jina mitume. Israeli kwa yote.
Wewe uliye Baba mwenye uweza, umeviumba vyote kwa mkono wenye nguvu. Uhimidiwe, utukuzwe daima, e Baba, upewe sifa hata milele.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco katika barua yake binafsi Motu Proprio Antiquum Ministerium, yaani huduma kale, inayohusu huduma ya makatekisa katika kanisa, anasema jukumu linalotimizwa na makatekisa ni aina moja maalum ya huduma miongoni mwa nyingine katika jumuiya ya Kikristo. Makatekisa wanaitwa kwanza kuwa wataalamu katika huduma ya kichungaji ya kueneza imani inapoendelea katika hatua zake tofauti. Ni kutokana na kuelewa vizuri ujumbe huu wa Baba Mtakatifu pamoja na nia ya kuendelea kuwa kanisa la kisinodi, hasa wakati huu ambao kanisa la kiulimwengu linaadhimisha awamu ya pili ya sinodi ya maaskofu, ili kuweza kutembea pamoja likiongozwa na kauli mbiu kanisa la kisinodi, umoja, ushiriki na utume. Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza limeendelea kuonyesha nia yake ya kutembea pamoja na kuwatazama kwa namna ya pekee makatekista. Makatekista ni wadau wakuu katika mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili barani Afrika. Wao wamekuwa mstari wa mbele katika uinjilishaji wa awali barani Afrika na wanaendelea kuwa mstari wa mbele katika kuwatayarisha wakatekumeni ili kupokea sakramenti za kanisa. Makatekista wameonyesha umuhimu wa pekee katika kuzisimamia na kuziongoza jumuiya ndogondogo za Kikristo, shule ya neno la Mungu, ukarimu na upendo kwa familia ya Mungu.
Kwa njia ya mifano bora ya makatekista kutoka sehemu mbalimbali barani Afrika, kanisa barani Afrika limeweza kuzamisha mizizi katika maisha na vipaumbele vya watu. Mchango wa makatekista bado ni muhimu na endelevu, anasema Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 katika waraka wake wa kitume Dhamana ya Afrika, Africae Munus. Maaskofu mahalia wanapaswa kuhakikisha kwamba makatekista wanapewa majiundo awali na endelevu kiakili, kimafundisho, kimaadili na kichungaji, ili waweze kutekeleza vyema dhamana na wajibu wao katika mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Ni katika muktadha huu, hivi karibuni katika seminari ndogo ya Mtakatifu Maria Nyegezi, kwa mara nyingine tena Askofu Mkuu Renatus Nkwande wa Jimbo Kuu la Mwanza nchini Tanzania amewakutanisha mapadi, makatekista na mafrateli, ikiwa ni mwendelezo wa desturi ya kukutana kwa pamoja kama wadau wa uinjilishaji na kuzitazama kwa pamoja changamoto mbalimbali zinazokwamisha ufanisi wa uinjilishaji na umuhimu wa kutembea pamoja kama kanisa la kisinodi. Mkutano huu ni wa pili kufanyika, ambapo mwaka 2021 askofu mkuu, mapadi na makatekista walikutana katika chuo cha makatekista Bukombe. Mwaka wa 2022 mkutano huu umehudhuriwa na makatekista 339, mapadi 59 na mafrateli 68. Wengine hawakuweza kuhudhuria kwa sababu zisizoweza kuzuilika. Awali ya yote, Askofu Mkuu Nkwande amekazia umuhimu wa utaratibu huu wa kukutana kila mwaka na kusisitiza kwamba unapaswa kufanyika katika ngazi zote za dekania ili kutazama kwa pamoja changamoto za uinjilishaji wa kina wanazokumbana nazo makatekista. Aidha, Askofu Mkuu Nkwande amekazia mapadre na makatekista kujikita zaidi kufundisha na kushuhudia kwa kina imani ya kanisa, hasa katika kipindi hiki chenye changamoto kibao. Askofu mkuu ameitaka mihimili yote ya uinjilishaji katika jimbo kuu la Mwanza kupinga na kukemea dhana na mawazo ya ushirikina ambayo yanawasulubu watu kutokana na ukosefu wa elimu. Hivyo amewataka makatekista na mapadri kuwahimiza watu wa Mungu umuhimu wa elimu na hasa kuwasomesha watoto, maana elimu huwatoa watu katika mawazo potofu ya ushirikina. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, nao makatekista wameelezea changamoto zinazolikumba kanisa kwa wakati huu. Moja ya changamoto ni waamini kutohudhuria kanisani mara baada ya kupokea sakramenti, hasa baada ya kubatizwa. Wakichangia katika changamoto hii, makatekista wenyewe wamehimizana kuwa wawindaji pamoja na mapadri wao, yaani kutoka na kuwatafuta kondoo na kujua changamoto zinazowapelekea kutofika tena kanisani na wala wasikae tu vigangoni kusubiri waamini. Kadhalika, makatekista wamesema imani ya waamini imekuwa haina mizizi kwa sababu malezi ya kiroho katika ngazi ya familia yamepungua na badala yake wazazi wamejikita zaidi katika elimu dunia kwa ajili ya watoto wao. Makatekista wanawataka wazazi watekeleze vyema wajibu wao wa kutoa elimu na malezi ya kiroho na kimwili katika ngazi ya familia. Makatekista pia wamependekeza waalimu wa dini katika ngazi za jumuiya ndogondogo za Kikristo wapewe semina zitakazowajengea uwezo wa kuandaa vyema watoto katika ngazi ya jumuiya kabla hawajaanza hatua ya kukutana na mapadri na makatekista kwa matayarisho ya sakramenti mbalimbali za kanisa. Pia changamoto ya kuwainjilisha vizuri watu wenye ulemavu wa kutosikia, yaani viziwi, imejitokeza. Katika kukabiliana na hili, Askofu Mkuu Nkwande ameagiza uongozi wa chuo cha makatekista Bukumbi kwa ajili mtaalamu wa lugha za alama ili aweze kufundisha taaluma hiyo kwa makatekista ili nao waweze kuwafikia watu wenye uhitaji huo katika uinjilishaji wa kina. Na katika kufundwa na hatimaye kuiva vizuri, makatekista wameomba muda wa mafunzo ya ukatekista uongezwe.
Wengine wanatafuta upendo ili kuwajali wengine, wengine wamefanana na yule simba mnyama mkali.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Papa Paskali wa Pili tarehe 15 Februari mwaka 1113 alichapisha waraka wa kitume wa Pia Postulatio Voluntatis, yaani hitaji la utashi wa dhati, unaotambua na kuthibitisha uhuru wa taasisi ya huduma za hospitali ya Mtakatifu Yohane wa Yerusalemu, Rodi na Malta. Waraka huu ulihakikishia taasisi hii ulinzi, haki na upendeleo kwa kushughulikia utatuzi wa migogoro ili kuendelea na shughuli zake katika ngazi za kitaifa na kimataifa.
Tarehe 24 Januari 1953 mahakama ya makardinali iliyoanzishwa rasmi na Papa Pio wa 12 tarehe 10 Desemba 1951 ilitambua huduma makini zilizokuwa zinatolewa na taasisi hii katika uhuru wake, lakini kwa kuzingatia kwamba hii ni taasisi pia yenye mwelekeo wa kidini, kumbe ilitakiwa pia kufuata sheria, kanuni na maagizo kutoka Vatikani. Hii ni sehemu ya tamko lililotolewa na Baba Mtakatifu Francisco kwa taasisi ya huduma za hospitali ya Mtakatifu Yohane wa Yerusalemu, Rodi na Malta, ambayo amekuwa akiifuatilia kwa umakini mkubwa, hasa kutokana na mchango wake katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Hii ni taasisi ambayo wanachama wake wengi ni wa kujitolea, kumbe kuna haja pia kujikita katika ushuhuda wa kanuni, maadili na utu wema. Kutokana na changamoto mamboleo za kimaadili zilizojitokeza ndani ya taasisi hii, Baba Mtakatifu amemteua Kardinali Silvano Maria Tomasi kuwa mjumbe wake maalumu katika kipindi cha mageuzi pamoja na marekebisho ya katiba pamoja na kubainisha kanuni, maadili na utu wema ambao ungefuatwa na wote. Lakini kwa bahati mbaya, Kardinali Silvano Maria Tomasi alikumbana na vikwazo kiasi cha kushindwa kutekeleza vyema dhamana na wajibu wake. Baada ya Baba Mtakatifu kusikiliza maoni ya watu mbalimbali, sasa kwa tamko hili ameamua kuhakikisha kwamba anakamilisha mchakato uliokuwa umekwisha kuanza ili kuendelea kujikita katika uaminifu kwa karama asilia ya taasisi hii. Lengo ni kulinda na kudumisha umoja, mshikamano na mafungamano ya jamii ya taasisi hii. Baba Mtakatifu anatoa agizo kwamba katiba mpya iliyoidhinishwa naye ianze kutumika mara moja. Ametengua pia nafasi zote za uongozi na baraza kuu la ushauri wa taasisi na anaunda baraza kuu la mpito linalowajumuisha wajumbe wengi zaidi. Baraza kuu la mpito litakuwa chini ya uongozi wa Fra Emanueli Rozu, kamanda mkuu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco ameagiza pia kwamba mkutano mkuu wa dharura utaadhimishwa tarehe 25 Januari 2023 wakati wa sherehe ya uongofu wa Mtakatifu Paulo Mtume na mwalimu wa mataifa, kwa kufuata kanuni mpya alizoidhinisha hivi karibuni. Mkutano huu utasimamiwa na kuendeshwa na Kardinali Silvano Maria Tomasi hadi kukamilika kwake. Utekelezaji wa agizo hili unaanza mara moja. Kutoka studio za redio Vatikani, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.
Namnamna mpendo msikilizaji wa Radio Vatikani, ndipo tumefikia mwisho wa habari zetu za leo tulizokuandalia. Ni Angella Rwezaura akikuaga. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Yesus Kristus.
Kweli na